Kumekuwepo na maoni mseto kuhusiana na mpango wa serikali ya mkoa wa Kivu Kusini, serikali ambayo inapatikana kwa muda kabisa katika mji wa Uvira ambao unapatikana katika tarafa la Uvira nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni hayo yanatokana na mpango ambao serikali hiyo ya mkoa wa Kivu Kusini imepanga kuingiza madawa na chakula mjini Uvira kutoka mjini Bukavu ambalo ni eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23, swala ambalo limezusha maoni mseto miongoni mwa wananchi. Nilifanya mazungumzo na Thompson Unji Batangalo William ambaye anapatikana mjini Uvira, nikataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kabisa kuhusiana na taarifa hizi za serikali ya mkoa wa Kivu Kusini kuingiza mjini Uvira madawa na chakula kutoka katika mji wa Bukavu ambao unadhibitiwa na waasi wa M23. Thompson hakusita kabisa kuanza kufafanua kuhusiana na taarifa hizi.
Serikali ilipata maombi ya mashirika ya kiraia, mashirika ya kibinadamu na pia viongozi wa serikali za mitaani kama vile tarafa la Fizi, Uvira, Walungu, Mwenga, Kalehe, kwamba kutokana na vita vilivyoingia toka mwezi Januari mwaka huu ya M23 watu wengi wamekimbia. Kwa sasa Kivu ya Kusini inahesabu watu 300,000, yaani 300,000 za watu ambao wamekimbia makazi yao. Sasa watu hao wanakuwa na tatizo la chakula, wanakuwa na tatizo za madawa, alafu wakawa wameomba msaada wa vyakula na madawa, pia misaada mingine muhimu. Alafu serikali ya Kivu Kusini ikawa imepanga na kuomba wahisani na wadau kuja kuwasaidia. Hivyo sasa kufikia mwezi huu ndipo misaada, ghala za vyakula na madawa zilizokuwepo Bukavu ikaonekana kwamba zije sasa, vile vitu vije sasa kuwasaidia watu wao. Na kutokana na hilo, gavana wa Kivu ya Kusini Daktari Jean-Jacques Purusi akawa ameitisha wananchi na kuwaelewesha kwamba kuna misaada ya kibinadamu inayotakiwa kuja. Raia wanakataa, wananchi wanakataa, na baadhi ya makundi ya wazalendo wanakataa, wanasema kwamba iweje mizigo kama hiyo itoke mahali ambako kunadhibitiwa na waasi wa M23 kuja sehemu ambazo hazidhibitiwi na M23. Ni kwamba inaonyesha na ni alama na dalili za kutaka kupenyezesha M23 kuja katika miji ya Uvira. Ni hilo ambalo linakuwa linaleta hali ya sitofahamu kati ya wananchi na viongozi wa kiserikali ya jimbo.
Lakini serikali mbona imesema itafungua mizigo hiyo au lori hizo hadharani, Thompson? Kwa nini wananchi wanaendelea kukataa?
Serikali kwa kweli imekuwa wazi. Nilikuwa na gavana Jean-Jacques Purusi tarehe 18 hapa siku ya Ijumaa, tumezungumza naye akasema kwamba mizigo yote ni roli 57 ambazo zitatoka Bukavu, na hizo roli 57 zitaleta tani 200 za misaada hiyo ya kibinadamu. Akasema kwamba wazalendo, jeshi la taifa FARDC, mashirika ya kiraia, waandishi wa habari kule kwenye maingilio kule kutoka Kamanyola kwa kuja upande wa DRC tunaanzia Luvungi pale. Ina maana zile roli zitafunguliwa zikaguliwe na vitengo vyote hivyo na tabaka zote hizo za watu, kuangalia moja baada ya nyingine kati ya roli hizo ili kuzifikisha. Lakini wananchi wanakosa imani. Wananchi wanasema kwamba hawasadiki, hawaamini serikali, kwa kuwa serikali kwa mujibu wa wananchi ndiyo imeangusha mji wa Goma, ndiyo imeangusha mji wa Bukavu. Hiyo hiyo serikali ndio ilikuwa inaambia wananchi mbaki, M23 haitafika Bukavu, na Bukavu ikawa imekamatwa. Ndicho kitu ambacho kinaweka wasiwasi ndani ya wananchi. Wananchi wao wanapendekeza kwamba ingekuwa vizuri ikiwa Umoja wa Mataifa unaona kwamba unaweza ukasaidia watu, kwa nini mizigo isitoke Kigoma, ije na meli iegeshe katika bandari za Uvira hapa, kuliko kutoka Bukavu ipite tena njia ya Rwanda. Wananchi wanajiuliza kule kutokea Bukavu kuja hadi Rwanda itakuwa inalindwa na nani? Hizo roli zitakuwa zinalindwa na nani?
Malori hayo yanatoka wapi haswa, Thompson? Yanatoka Bukavu au ni mizigo imetoka sehemu nyingine tofauti na Bukavu, imepitia Bukavu tu?
Maroli
Mizigo inatoka wapi haswa? Inatoka Bukavu au imetoka sehemu nyingine tofauti na Bukavu?
hiyo ni mizigo, ni chakula cha serikali. Unaona, kabla M23 hawajakamata mji wa Bukavu, serikali, wananchi walikuwa na ghala zao pale, ghala za vyakula, masto. Sasa zile sto baada ya M23 kukamata mji wa Bukavu, watu wamekimbia, kuna sto ambazo zilibaki bila kufunguliwa, bila kuporwa. Sasa baada ya uchunguzi uliofanyika na serikali, kwa mujibu wa gavana, kwamba zile sto zimeonekana bado zipo, madawa yale bado yapo, ni vitu ambavyo vilikuwepo tangu zamani, sio vimenunuliwa Rwanda, vimenunuliwa Uganda, ni vitu ambavyo vilikuwepo pale Bukavu. Ndio serikali inahitaji sasa ile mizigo ije kutoka Bukavu ifike Uvira, iende Fizi, iende Mwenga, kwa kuwa kuna hospitali 15 ambazo ziliharibiwa na watu wenye kumiliki silaha, na kwa sasa kuna magonjwa toka tarehe 9 mwezi wa pili mpaka tarehe 25 mwezi wa pili katika mji wa Uvira wanawake zaidi ya 400 walibakwa. Sasa hao wanawake wote ambao walibakwa, inawezekana wamebaki na magonjwa hayo, magonjwa hawapati msaada, hawapati matibabu, inatakiwa watibiwe. Na mashirika yanasema kwamba kuna visa 146 vya maambukizi. Ina maana Uvira kwa sasa kuna magonjwa ambayo yanatambaa chini kwa chini. Kuna magonjwa ya kipindupindu, kuna magonjwa ya surua, kuna magonjwa ya mpox. Sasa magonjwa yote hayo yanatakiwa kuwepo na misaada ya kiutu, misaada ya kibinadamu ili kusaidia. Ndipo sasa serikali baada ya kupata maombi ya mashirika ya kiraia, mashirika ya kiutu, kwamba serikali kwamba inatakiwa watu kama hao wapate huduma za kiafya. Mfano kama vile tarafa la Fizi. Tarafa la Fizi kwa sasa linahesabu watu 50,000 waliokimbia vita. Tarafa la Walungu linahesabu watu 20,000. Tarafa la Kalehe linahesabu watu zaidi ya 90 ya 90 za watu. Uvira kuna watu zaidi ya 70,000 waliokimbia. Sasa watu wote hao jumla ikijumuishwa Kivu Kusini kwa sasa ina idadi ya watu 300,000 waliokimbia. Watu wote hao wanatakiwa wapate misaada. Ndipo sasa huo mzigo unatakiwa uje kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa kifupi ni kusema kwamba ni mizigo inatoka Bukavu iliyonunuliwa toka awali katika ghala au store za kiserikali.
Lakini Thompson, mbona haya yanafanyika katika maeneo mengi sana yenye migogoro ya kivita, kwa mfano kama vile Tigray kule nchini Ethiopia, wakati serikali ilikuwa inapigana na waasi wa TPLF, barabara zilikuwa zimefungwa, lakini serikali iliingia katika mazungumzo na waasi hao kuweza kufungua njia ili mizigo iweze kuwafikia watu. Ni nini wasiwasi ya wananchi haswa? Wananchi wana wasiwasi gani?
Wasiwasi ya wananchi ni kusema kwamba wao hawaamini tena serikali, hawana kabisa imani na serikali yao, hawana imani hata na jeshi la taifa, kwa kuwa wanasema kwamba mji wa Goma ulikuwa na askari zaidi ya 10,000 FARDC waliokuwa wanalinda mji, lakini mji ukaanguka mikononi mwa adui, kwa mujibu wao, ukaanguka mikononi mwa waasi 3,000. Mji wa Bukavu ndiko kulikuwa maedikota na maedikota, ipo pale, iweje mji waanguke? Askari wanapigwa, waasi wanakamata kilomita 50 kwa siku. Ina maana kwamba hawa watu ni kama wamechangia kwa kupana miji kwa waasi. Tarehe 24 mwezi Desemba uliopita mwaka wa 2024 ndipo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akafanya mabadiliko kwenye viongozi wa jeshi, majimbo matatu makubwa yale ambayo tunaita les zones de defense. Zone de defense ya tatu huku katika mikoa ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Ituri na Maniema ikiwa imepewa Jenerali Masunzu. Baada tu ya mabadiliko hayo, waasi wakawa wanazidi kusonga mbele. Ndivyo vitu ambavyo wananchi wanakuwa wanatafuna au wanadadisi na kusema kwamba hawana imani na serikali. Ndio maana wanahofia wakidhani kwamba hivi vyakula vinavyokuja yawezekana kukawepo mpenyezo wa M23 kuja upande huu.
Mpaka sasa malori hayo yako wapi? Niunganishe swali lingine, ndo maswali mawili ya mwisho haya. Na serikali yenyewe mpaka sasa imechukua uamuzi gani?
Mpaka sasa tunavyozungumza, malori hayo bado hayajaanza safari, bado yako Bukavu, kwa kuwa upinzani bado upo mwingi kati ya wananchi. Bado kuna zile shughuli za kuhamasisha wananchi wapate kuelewa ili malori hayo yapate kuja, sababu hata katika makundi ya wazalendo ambao wanatakiwa kuyalinda, kuyalinda ya escort katika helikopta, lakini bado wanapinzana. Kuna baadhi ya wazalendo wanakubali, wengine wanapinga. Ndipo sasa bado wanaeleweshwa wapate kuelewa nini kilichopo na vile jinsi vitu vinaweza kuja. Bado tuko Bukavu. Serikali ya mkoa inaamua tu kwamba mizigo ije. Meya wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kishamba anaongoza mji anasema kwamba wananchi wanatakiwa kuelewa kwamba hiyo misaada kuna kuwepo maelewano kati ya serikali na wahasi na mashirika ya kiutu na Umoja wa Mataifa ili vitu muhimu vya misaada ya wananchi ipate kuja. Waziri wa mambo ya kibinadamu na afya Walulika Theophile Muzaliwa tulizungumza naye, amesema kwamba ameelewesha wananchi kwamba hakuna tatizo yoyote, inabidi ile mizigo ije kwa kuwa kuna madawa yanayotakiwa yasaidie wananchi.